Naam, mtazamaji, basi moja kwa moja hivi sasa tuelekee kwenye mahojiano yetu katika siku hii ya kumaliza ukeketaji ulimwenguni kote, siku ambayo sherehe yake kuu ilifanyika katika kaunti ya Kajiado mapema hii leo. Na kama ilivyokuelezea ile taarifa kutoka kwa Lofty Matambo ni kwamba sasa wazee wa jamii ya Wamasai, mojawapo ya jamii ambazo mara nyingi zinahusika katika tabia hii ambayo imepitwa na wakati ya ukeketaji, wamejitokeza na kuambia wazee wenzao ni wakati sasa tabia hii iweze kusimamishwa. Niko na mgeni wetu studio siku hii ya leo, kwa jina ni Jeanpaul, bila shaka Murunga, jina la Kifaransa hilo.
Asante.
Yeye anahusika sana na masuala ya mipango katika lile shirika la Equality Now. Karibu sana katika studio zetu. Umeona taarifa ya wazee, lakini kabla ya kuingia kwenye wazee, kuangazia namna ambao wanakuja, mbinu ambazo wanazotumia kuwashauri wazee wenzao, taifa la Kenya hivi sasa tuko wapi katika vita hivi?
Kwa sasa hivi nchi ya Kenya tukiangalia takwimu tuko katika asilimia 21, lakini tunaona kwamba tumejaribu, maana tulikuwa katika 27 lakini sasa hivi tumefika 21. Lakini cha kuangaza ni kwamba kuna zile jamii ambazo asilimia yao bado iko juu. Kwa mfano tukiangalia jamii ya Somalia, asilimia yao bado iko 90 na zaidi, 95, 6, 7, sehemu ya Kuria kule.
Sehemu ya Kuria kule.
Ukiangalia tena sehemu zingine za upande wa kati pia kuna zile jamii ambazo hazikuwa zinaangaziwa mbeleni, lakini kwa sasa hivi unakuta kwamba visa vinajitokeza.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano sehemu kama Bonde la Ufa, kuna zile jamii wa Masai ambao asilimia yao bado pia iko juu kidogo. Kwa hivyo hizi asilimia zikichukuliwa kwa jumla ndio inatufikisha pale kwa 21.
Aha.
Ndio.
Nilikuwa sehemu ya Tharaka Nithi wiki iliyopita, kuna makala pia nayaandaa kuhusiana na tabia hii, na kule kusema kweli hali ni mbaya zaidi, ingawa je kuna wazee wa jamii kama Njuri Ncheke ambao wamehusika zaidi. Tuje katika swala la hawa wazee sasa. Hii ni mbinu gani wanaotumia kuwashauri wazee wenzao waachane na tabia kama hii?
Ni mbinu nzuri sana, maana kubadilisha watu mtazamo inatumia mbinu nyingi. Kwa mfano kuna ile mbinu ya sheria ambayo lazima kuwe na sheria ambayo inakataza ile tabia.
Ndio.
Alafu kuna ile mbinu ya kuhamasisha na kuelimisha jamii. Lakini ukiangalia wazee basi wamefika katika ile sehemu ambapo wameelimishwa nao wakaelewa, wakaona kwamba basi lazima nasi tuelimishe jamii kwa jumla, ambayo inatia moyo zaidi, maana inamaanisha kwamba kuna mabadiliko fulani. Maana wale wazee wana sauti kubwa. Nchi ya Kenya na Afrika kiujumla, utakuta kwamba mwanaume ama kiumbe yule ambaye ana jinsia ile ya kiume ana sauti kubwa sana kwenye jamii, iwe katika mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo ya jamii.
Ndio.
Basi wale wakiongea, basi unakuta kwamba lile jambo linachukuliwa kwa uzito. Na tunashukuru kwamba hao wazee wameona kwamba ni busara kuwasaidia wale wasichana wasome, maana msichana yote anayesoma basi ni kizazi ambacho kitasaidia wengi sana baadaye.
Tutakuja kwenye kuangazia manufaa yake hususan kwa msichana ambaye atakuwa na umuhimu wa kupata elimu. Lakini katika shirika lenu Equality Now muko sana katika sehemu ile ya Narok, munafanya nini katika kuhakikisha kwamba munasaidiana na jamii kuhakikisha kwamba zile idadi zinashuka chini?
Pale tuna mashirika ambayo tunafanya kazi nao, tunawafadhili. Kuna yale mashirika ambao wamefungua mashule, wamefungua sehemu za hifadhi za wasichana ambao wamekeketwa ama wale ambao wako katika ile hatari ya kukeketwa, alafu wanapelekwa pale wanapata masomo. Wakati huo wazazi wao nao wanaelimishwa, wanapewa ile hamasisho kwamba kwa nini unamkeketa msichana, madhara yake ni gani? Maana tumeona katika utafiti, sio nje tu bali hata humu nchini. Chuo Kikuu cha Nairobi kimefanya utafiti, kuna kitengo pale kinaitwa ACAF.
Ndio. Ndio.
Wamefanya utafiti wakaona madhara ya ukeketaji na tohara wa wasichana, wakaona kwamba kweli madhara yake sio mazuri, na ndio wazazi nao wanaelimishwa. Kwa hivyo baada ya muda fulani wale watoto wanarudishwa kwenye jamii zao ambao watakuwa wameshaelimishwa na kuhamasishwa, na wakaenda tunaita ile ARP, yani Alternative Rites of Passage.
Ndio.
Yani badala ya msichana kukeketwa ndio abalee, basi anaelimishwa kuhusu mwili wake, kuhusu jamii yake. Akitoka pale basi atakuwa ameelewa mengi zaidi. Na anaweza hata kuripoti kama kuna visa vya ukeketaji, na yeye mwenyewe anaweza kukataa. Sasa
Bila shaka ni jitihada nzuri. Je, mshazalisha matunda, mshapata mafanikio yake ambayo nyinyi kwenye shirika lenu pia mtasema kwamba tunajivunia kitu fulani kimefanyika kupitia jitihada zenu?
Kweli tunajivunia, maana mzee yule ambaye aliongea pale, yule Kazimoto, ni mmojawapo wa wale ambao wamefanikiwa katika jitihada hizi, maana yule naye wasichana wake wameelimishwa kupitia kwa ile shirika ambalo tunalifadhili.
Ndio. Aha.
Tunajivunia maana tunaona kwamba zile hatua ndogo ndogo ambazo tunafanya basi yanaleta mabadiliko kwenye jamii. Na tunatumai kwamba yule mzee naye akizidi kuongea na wazee wengine basi mabadiliko yatakuja kwa muda. Ndio.
Swala lingine ni umuhimu wa mipango yenu katika jamii mbalimbali, umuhimu wa mipango ya mashirika mengine. Kwa nini mmehakikisha kwamba mnaipa kipaumbele elimu ya mtoto wa kike?
Tunakipa kipaumbele elimu ya mtoto wa kike maana Ukiangalia historia yetu sisi kwa mfano kama Wakenya, utakuta kwamba kwa muda mrefu kuna zile jamii ambazo wasichana kazi yao ilikuwa ni kwenda mtoni, ama akishafika umri fulani ni kukeketwa na kuolewa. Basi unakuta kwamba kiuchumi wamekandamizwa. Na ndio maana unakuta hata kisiasa unakuta wanawake ama wamama sio wengi katika siasa. Maana kuna ule ukandamizaji ambao umekuwepo tangu jadi. Na ndio hasa haya mabadiliko yanakuja, na tunaona kwamba uongozi wa mwanamke ama mtu wa jinsia ya kike vile vile ni bora tu kama ule wa jinsia ya kiume. Na wakati ambapo jamii inapata huo usawa, tunakuta kwamba visa vingi vya dhulma zinapungua. Kwa mfano umaskini unapungua, maana jamii nyingi utakuta kwamba kwa mfano ndoa ikivunjika, mama mara nyingi huenda na watoto.
Ndio.
Basi yeye akiwa ameelimishwa, yeye akiwa ana uwezo wa kiuchumi, utakuta kwamba wale watoto wako sehemu nzuri. Lakini kama hana uwezo wa kiuchumi, ndio unakuta kwamba wanakuja barabarani wanaanza kuomba. Kuna watoto wengi ambao wako kwenye barabarani wanaranda, wanaombaomba, na unakuta inapatia nchi sura ya umasikini mkuu sana. Ndio.
Siku hii ya kimataifa ya kumaliza ukeketaji hapa nchini Kenya na ulimwengu kwa ujumla, naomba utupe maoni yako kulingana na jitihada zinazoendelea katika mataifa mbalimbali hapa ulimwenguni, tukiangazia kwamba hivi sasa barani Afrika taifa la Misri ama Egypt bado linaongoza. Mataifa ya sehemu ya mataifa katika magharibi mwa Kenya, kwa mfano Gabon kule pia ni mojawapo taifa ambayo wanaongoza sana kwa tabia hizi za ukeketaji. Nchini Kenya hivyo hivyo, Somalia pia ni mbaya, na mataifa mengine kwa mfano pia taifa la Yemen kule sehemu ya Uarabuni pia ni mojawapo wa mataifa ambayo wanaongoza.
Ndio.
Jitihada zao zikoje, na kulingana na mtazamo wenu katika Equality Now, tunaelekea njia inayostahili katika kupiga vita ukeketaji, hatimaye mwaka 2030 itakuwa ni wenye kusema kwamba tumefikisha viwango hadi sifuri?
Kweli kazi ipo, na ukiangalia zile nchi ulizotaja kuna jambo moja ambalo wote utakuta kwamba wanalo. Kwa mfano utakuta kwamba wengi wao, utakuta asilimia kubwa ya Waislamu wapo kwenye zile nchi, na kuna dhana ambayo imekuwa ikienezwa ambayo ni potovu kwamba ukeketaji inahusiana na dini ya Kiislamu, ambayo tumekuja kugundua baada ya utafiti kwamba hamna uhusiano wowote.
Ndio.
Uislamu ulikuja ukapata tamaduni hizi zinaendelea. Kwa mfano kule Afrika Magharibi kulikuwa na ile tamaduni ya kutupa watoto pacha wakizaliwa, kwamba walikuwa wanaonekana kama laana, lakini mambo kama hayo watu wamebadilishwa mawazo, wamekuta kwamba ni dhana ambazo hazikuwa zinasaidia. Ukiangalia sehemu kama kule Misri utakuta kwamba Waislamu ni wengi na hii dhana bado inaendelezwa, lakini tunashukuru kwamba kuna wale viongozi wa dini wachache kama yule mzee Kazimoto pale ambao wamehamasishwa wakaelewa kwamba kweli dini haisupport ama haitili mkazo mambo haya. Mambo haya ni mambo ya kidunia ambayo yalianza hata kabla dini yenyewe haijawafikia hawa watu. Kwa hivyo kuna mikakati yanaendelea ya kisheria. Kwa mfano pale Egypt kuna kesi tulipeleka kotini ambapo daktari mmoja alishtakiwa maana alimkeketa msichana, msichana yule akapoteza maisha.
Ndio.
Kwa hivyo ikawa ni kesi ya kifo kwamba amemuua yule msichana.
Nakumbuka. Ndio.
Ikaenda kotini, hata leseni yake ya kufanya kazi ya udaktari nayo ikachukuliwa.
Ndio, ndio, ndio.
Ukiangalia zile nchi zingine kule Afrika Magharibi utakuta kwamba kuna nchi kama Mali ambapo saizi kama Afrika nzima, juzi tulikuwa kwenye mkutano kama Afrika nzima ambao kulikuwa na zaidi ya nchi 15. Tukifanya mikakati jinsi gani Mali itapata sheria, maana Mali kama haina sheria, nchi zilizo jirani zinaathirika, maana wale wakeketaji wanahama kutoka Mali wanaingia humu wanakeketa alafu wanarejea, vile inavyofanyika humu Kenya na Tanzania.
Ndio. Wanaingia. Aha.
Kwa hivyo kuna hiyo mikakati ya kusaidia nchi ambazo zimekaribiana kuwa na sheria iliyo sawa na sheria ambayo inahusu mkeketaji kushtakiwa popote pale alipo.
Aha. Kabla sijamaliza, umeligusia pia swala moja zuri sana.
Ndio.
Unakuta siku hizi kwa kimombo wanaita medicalized FGM ambayo imeingia mpaka kuna wakati mwezi wa Novemba nadhani niliwahi kuripoti katika sehemu moja kule sehemu ya Kisii ilifanyika katika hospitali. Vipi mnakabiliana na swala hili? Manake hii ni mbinu mpya ambayo inayotumiwa ambayo haifuati maadili ya jamii, lakini watu wanahepa wanaingia katika hospitali. Nikupigia mfano mwingine pia unakuta raia ambao wanaishi nje kutoka wenye asili ya Kisomali pia wanakuja kufanya hivyo katika hospitali tulionazo hapa. Sijui kama mshabaini mambo kama hayo na mnafanya nini?
Kweli ni changamoto ambayo imekuwepo, na kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba tunashirikiana na kuna ile shirika la madaktari na wale madaktari wa meno, kwamba kuna hata makubaliano tumefanya nao pamoja na AKAF, kile kitengo ambacho nilikuwa nikuelezea cha University of, ndio KMPDU na AKAF ya University of Nairobi.
Hii unamaanisha KMPDU? Aha. Aha.
Wakatengeneza mkataba, wakakubaliana kwamba daktari yeyote yule ama afisa yule wa huduma za afya atakayepatikana akikeketa, basi leseni yake itachukuliwa. Lakini zaidi ya hilo, sheria nayo inawakataza, maana sheria inasema kwamba afisa yeyote wa afya ama hata yule ambaye bado anajifunza udaktari, yule ambaye bado ni mwanafunzi, akipatikana basi akifanya kitendo kama hiki anachukuliwa hatua.
Ujumbe wako wa mwisho kumalizia mahojiano yetu.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba kukomesha ukeketaji ni jukumu letu lote sote, na kama zile tabia zingine nilizosema, kwa mfano kutupa mapacha, kwa mfano zeruzeru kuuliwa, yaliisha.
Aha.
Na ukeketaji nao muda wake unakuja, na tunashukuru kwamba nchi zingi za Afrika zina sheria saizi, ni nchi chache sana ambazo hazina sheria. Kwa hivyo vita vinaendelea, kuna changamoto, lakini wazee kama Kazimoto tunawatia moyo, wasife moyo, tuko nyuma yao, tunawatia motisha, tuendelee na hii kazi.
Aha. Asante sana Jeanpaul Murunga kutoka kituo cha Equity Now.
Nashukuru.
Ni shirika la Equity Now ambao liko mstari wa mbele kupiga vita, mojawapo mashirika hapa nchini Kenya, mtazamaji, yanayopiga vita swala hili la ukeketaji katika siku hii ya leo ya kumaliza ukeketaji nchini Kenya na hata ulimwengu kwa ujumla. Mimi naitwa Ali Manzu. Mengi yanayoendelea, lakini hivi sasa mbinu nyingine inayotumika ni kutumia wazee wa jamii ili kuhakikisha kwamba pia wao wanashiriki kutoa ushauri na saha kwa wazee wenzao ambao wanajaribu kubaki na zile mila na tamaduni, lakini wanaondoa uovu kama huo wa ukeketaji, hususan kwa mtoto wa kike. Unapomkeketa mtoto wa kike, basi huwa ndoto yake ni kama umeikata, mtazamaji, hatoendelea na masomo, ndoa za mapema na matatizo mengine wakati anapojifungua ni baadhi tu ya matatizo ambayo atakaoa yanamwandama mtoto yule wakati anapoendelea kukua. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena papa hapa. Kwa heri.